Ripoti zilianza Dar es Salaam, Bandari Salama, baada ya Simba kuanza safari ya kuja visiwani Zanzibar, lakini ripoti zinaendelea pia. Sasa hivi tayari tumekwisha tua hapa Zanzibar na tupo na kikosi cha Simba ambacho kesho kinakwenda kuvaana dhidi ya Azam FC kwenye dimba la Amani Complex majira saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nyuma yangu ni Kilimanjaro 8 Falcon of the Sea, miongoni mwa boti maarufu sana za Azam kutoka Dar es Salaam kuja hapa visiwani Zanzibar. Boti hii ndani wako Simba Sports Club ambao wanashuka hapa kwa ajili ya kuanza maandalizi yao kuelekea mchezo wa kesho kwenye dimba la Amani Complex. Niko hapa kuonyesha namna ambavyo kikosi kinavyoteremka, utaratibu mzima namna ulivyo, wachezaji ambao wamefanikiwa kutua hapa visiwani Zanzibar na vingi ambavyo natamani kufahamu. Mimi naitwa Diego, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Picha kwa Wilvin Trend, boss kasema kata kiu kupitia GSM Water. Tunakata kiu, mambo yanakuwa safi na tunakupa taarifa za kimichezo kila itwapo leo. Karibu sana, shuhudia namna ambavyo Lunyasi, Simba Sports Club, Wekundu wa Msimbazi, yote majina yao wanateremka hapa Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa kesho, Mzizima Dabi. Yuko pia mwenyekiti wa Simba Vic Murtaza Mangungu ambaye amefika visiwani Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia mchezo. Ni miongoni mwa viongozi ambao wamewasili hapa. Murtaza Mangungu pia yupo kusindikiza timu kwenye mchezo huu, lakini pia mashine ya kuongea Ahmed Ali, meneja habari na Simba, naye anateremka hapa taratibu. Mashine ya kuongea hiyo nayo imefika visiwani Zanzibar kushuhudia mchezo, na hapa ndivyo namna ambavyo mashine ya kuongea inapokelewa na mashabiki wa Simba kwenye bandari ya hapa Zanzibar kabla ya kufika sehemu ya mapumziko na kwenda kujiandaa na maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC. Steve Dese Mukwala, nyota wa kimataifa wa Uganda huyo, striker wa Simba Sports Club, anakuwa mchezaji wa kwanza kuteremka akiambatana na Ali Salum Katoro, ambapo tayari wamekwisha wasili visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC kwenye dimba la Amani Complex. Mchezo ambao utapigwa majira saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Fabrice Luamba Ngoma yuko hapa pamoja na nyota wengine wa kikosi cha Simba ambao tutakwenda kuwashuhudia pindi wanaposhuka kuona namna ambavyo kikosi kwa ujumla kilivyowasili hapa visiwani Zanzibar. Hizi ni ripoti kutoka bandari ya Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC. Ni Mzizima Dabi ambayo inakwenda kupigwa visiwani Zanzibar. Mwenyeji wa mchezo huu ni Azam FC, Simba Sports Club anakuwa mgeni wa mchezo huu, na kile ambacho kitatokea, mashabiki na wapenzi wa soka wanatamani kuona nani atafanikiwa kuvuna alama tatu kwenye mchezo huu wa ligi kuu ya NBC. Nikufahamishe tu hii ni Kilimanjaro 8 the Falcon of the Sea ndo ambayo imewashusha hapa Simba Sports Club. Ni nyota wa Simba wanazidi kuteremka hapa. Joshua Mutale yuko hapa akiwa ameambatana na Augustine Okejepha, Karabu Shamoh yuko hapa pia. Valentin Nouma ni miongoni mwa wachezaji ambao wameambatana Simba kuelekea visiwani Zanzibar. Kibu Dennis Prosper, Kibu Mkandaji yuko pia hapa. Lengo ni kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Azam FC. Jean Charles wa Shemalon Fondo, the Wall of Jericho yuko pia na Lionel Ndida Ateba. Musa Pinpin Camara miongoni mwa magolikipa ambao anafanya vizuri sana kwa sasa. Shomari Salum Kapombe, Baba Esther, Show me the way yuko hapa pia kufanya kile ambacho Simba wanatamani akifanye. Debora Fernandes Mavambo, Disconnector ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefika visiwani Zanzibar. Nahodha wa Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior maarufu kama Tshabalala pia yuko hapa pamoja na kikosi. Edwin Charles Balua pia yuko hapa. Hiyo ni crew nzima ya Simba Sports Club ambayo imetua visiwani Zanzibar hapa kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Azam FC. Ni Mzizima Dabi ambayo inapigwa hapa visiwani Zanzibar majira ya saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki kwenye kocha wa kikosi cha Simba anashuka hapa, mtaalamu Fadlu Davids akiwa na benchi la ufundi. Kocha mkuu huyo wa kikosi cha Simba Fadlu Davids pamoja na kocha magolikipa huyo hapo Wayne Sandilands, Suleiman Matola pia yuko hapa. Hao ni benchi la ufundi ambao wametangulia kushuka kwenye boti. Bado timu Ambayo tunasubiri hapa kuona namna ambavyo kikosi cha Simba Sports Club kinawasili visiwani Zanzibar. Lengo ni kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC maarufu kama Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC utakaopigwa kwenye dimba la Amani Complex Alhamis majira saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki.